Kuu kamuntu kaathekerwa 30 ndaigagua ja 15.
Ubakaji, tabia ambayo kwa sasa na hasa kwenye kizazi hiki imeonekana kuenea pakubwa. Mazoea ya kuwahadaa wasichana wadogo na kuwatendea maovu yakionekana kukandamiza jamii. Kisa cha hivi karibuni kikimulika jamaa mmoja anayejidai kuwa askofu katika eneo la Gitooro, wilaya ya Imenti Kaskazini katika kaunti ya Meru. Zakias Mwenda, jamaa ambaye alijidai kuwa askofu wa kanisa la Word of Faith, alimhadaa msichana mwenye umri wa miaka 17 aliyekuwa mwanafunzi wa shule ya upili ya Kathirone mnamo Agosti tarehe 29 mwaka 2010 kwa kumdanganya hadi kwenye msitu huu eti waende maombi kabla ya kumgeukia na kumbaka. Akafumaniwa na walinzi wa msitu huu ambao walisaidia kutoa ushahidi mahakamani, kwani mapema juma hili mahakama ya Meru ilimhukumu. Hukumu yake ya miaka 30 gerezani ikihitajika kuwa funzo kwa wengine, kwani upande wa mashtaka uliambia mahakama kuwa jamaa huyo alikuwa amemtendea msichana huyo maovu haya mara nne hivi na kumtishia iwapo angelitambua. Kanisa la Word of Faith limemkana jamaa huyo na kuacha wengi na maswali kuhusu uhalisi wake.
We do not have anybody by that name in all pastors of Word of Faith Church in Meru region.
Familia ya msichana imekiri kuwa kifungo hicho ni afueni na kusema kuwa wengine wanaotekeleza maovu haya wapitie mchujo kama huo.
Na sasa tulisikia hata koti imekata kesi vizuri. Hata sasa tunaona ni vizuri serikali yetu inaendelea kutusaidia.
Ni tukio ambalo linaonyesha jinsi uovu umeingia katika jamii, kwani ni visa vichache mno vya ubakaji na dhuluma za kimapenzi ambavyo huripotiwa na hatua kuchukuliwa. Kwa hivyo itakuwa bora kwa wazazi na jamii kwa ujumla kwa macho zaidi ili kukabiliana na maovu haya. Andas Ihachi, Citizen Nipashe.